Aliyemwamini Kristo Yesu ameokolewa kwa sadaka, na sadaka hiyo ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe hapo ulipo sasa hivi unayenitazama, ambaye umeokoka, kilichokufanya uokolewe na usamehewe dhambi zako na jina lako liandikwe mbinguni, ukaitwa ni mwenye haki, si mtenda dhambi tena, si mtu wa kwenda jehanamu, ni sadaka. Kwa sadaka imekuokoa, sadaka imekuweka huru, sadaka imekufungua, sadaka imebadilisha jina lako kutoka kwenye kitabu cha hukumu likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni sadaka. Sasa nitafundisha maeneo karibu matatu. Jambo la kwanza ambalo nitafundisha nini maana ya sadaka. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa nini iwe sadaka? Hilo ndio jambo la pili. Na jambo la tatu, kazi ya sadaka ni nini? Sasa ninaanza kwenye eneo la kwanza, sadaka nini? Au mtu anapokuwa anaongelea sadaka huwa anakuwa na maana gani? Au sadaka ni nini? Pointi ya kwanza, andika, sadaka ni kutoa. Neno toa linawakilisha sadaka. Toa sadaka, sio pokea. Toa. Toa inawakilisha sadaka. Kwa hiyo wewe unapokuwa unatoa kitu chochote, manake ni sadaka. Iwe unatoa mwili wako kwa ajili ya jambo lolote lile, pale unafanya sadaka. Kile unachokipokea sio sadaka, bali kile unachokitoa ndio sadaka. Jambo lingine la pili, sadaka ni teketeza. Na hii ilitumika sana kwenye Agano la Kale. Teketeza maana yake poteza kabisa, au maliza, au kabidhi. Hiyo ndio sadaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni neno dogo na lina maana ndogo tu na nyepesi kabisa, ambayo unatakiwa uitambue na uelewe. Kwa hiyo ni toa inawakilisha sadaka, teketeza au maliza au kabidhi. Sasa hizi maana zote nne nilizokupa hapa za sadaka, mfano tunauona kwa Yesu mwenyewe aliyefanyika kuwa sadaka. Kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu, na kitendo cha kutoa tayari tumepata neno sadaka. Alimtoa Yesu aje ulimwenguni ili afanyike sadaka, na sadaka hiyo tunaiona pale mwishoni. Biblia inasema ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa hiyo Yesu kama sadaka alitolewa duniani ili wanadamu wasipotee, pia wawe na uzima milele. Hiyo ndiyo kazi, hiyo ndiyo sadaka ambayo tunaiona hapa. Maana yake ilikuwa Yesu ili afanyike kuwa sadaka, ilibidi atolewe. Maana yake ajidhabihu, maana yake ajikabidhi, ajimalize. Na ndio mwingine anasema nina uwezo wa kujitoa sadaka, maana yake na uwezo wa kujimaliza, najitoa sadaka. Watu naona watu mbalimbali kwenye dini mbalimbali huwa wanajitoa sadaka, wanajilipua. Maana yake ameamua kujimaliza. Ndicho Yesu alichokifanya duniani, alikuja kujimaliza. Tena maandiko anasema aliteketezwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo iliyokuwa sadaka, ni toa, teketeza, maliza au jikabidhi. Kwa hiyo ilibidi Yesu aache vitu vyote ili awe sadaka, aache vitu vyote aje duniani afanyike kuwa sadaka kwa wanadamu, ili sisi tupate kuokolewa na tupate uzima milele. Sasa maandiko yanaonyesha kuwa Yesu ni sadaka. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 7, nikuonyeshe kwamba Yesu alifanyika kuwa sadaka. Maandiko matakatifu Yanasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 7, maandiko matakatifu yanatuambia, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hiyo Yesu alitolewa kuwa sadaka ili mimi na wewe tupate kuokolewa kupitia hiyo sadaka. Na kwa sababu nitaenda kukuonyesha kazi ya sadaka na kwa nini iwe sadaka, utaenda kujua na utaelewa. Lakini sadaka ya kwanza ni ya Yesu kuja ulimwenguni na kuacha enzi zote ili mimi na wewe tupate kuokolewa kupitia hiyo sadaka. Bwana asifiwe sana. Andiko lingine ambalo sitasoma liandike kwa haraka haraka, kitabu cha Waefeso 5:2. Waefeso 5:2. Alafu andika tena Waebrania 9:14. Uende chapu kama mwana wa Mungu uliye hai. Waebrania 9:14. Alafu tena Waebrania 9:28. Nitamalizia hiyo Waebrania 9:28 kwa kusoma kuonyesha kwamba Yesu yeye ndiye sadaka mwenyewe. Maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:28 inasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za ulimwengu, dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kwa kuwa Kristo yeye mwenyewe Yesu akiisha kutolewa sadaka mara moja. Kwa hiyo Yesu hakurudi mara ya pili msalabani, alienda mara moja. Lakini nini kiliwakilisha pale msalabani? Kupigwa ile mijeledi, maana yake alikuwa anateketezwa pale, alifanyika kuwa sadaka ili kuibeba dhambi ya mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Kwa hiyo Yesu alikuwa sadaka. Bwana asifiwe sana. Sasa andika pointi hii. Sadaka huwa inaambatana na madhabahu. Sadaka inaambatana na madhabahu. Hakuna sadaka pasipo madhabahu. Kwa sadaka inaambatana na madhabahu. Hakuna sadaka pasipo madhabahu. Hiyo iandike, itakusaidia sana. Kwa nini madhabahu? Kwa sababu madhabahuni ndiko anapoketi Mungu mwenyewe. Kama ni madhabahu upande wa shetani, ndipo shetani anapoketi. Kama ni madhabahu upande wa Mungu, ndiko Mungu anakoketi. Na ile madhabahu ndiyo iliyobeba maisha ya yule anayetolea sadaka. Ile madhabahu imebeba maisha ya huyo anayetolea sadaka. Hakuna sadaka pasipo madhabahu. Na ndio maana hata waganga wa kienyeji huwezi ukatolea sadaka bila kule kupeleka kwenye madhabahu yao. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema, waganga wa kinyesi, waganga wa kienyeji, unapoenda kwenda kupeleka mahitaji yako, wanakupeleka kwenye madhabahu. Kwa hata kama umebeba mbuzi, wanataka kuichinja ile mbuzi, wanaipeleka kwenye madhabahu. Mganga wa kienyeji kama hana madhabahu, huyo sio mganga wa kienyeji. Na mchungaji kama hana madhabahu, huyo sio mchungaji. Kwa hiyo vyote hivi vinaendana na madhabahu. Ndio maana nimesema sadaka hakuna pasipo madhabahu, lazima iambatane na madhabahu. Ile madhabahu ndio inabeba hatima mwanadamu, inabeba maisha ya mtu. Kwa hiyo kama mwanadamu huwa anaenda kupeleka sadaka kwenye miungu, ile madhabahu ya miungu ndiyo iliyobeba maisha yake. Kwa hiyo maisha yake yote yameshikiliwa na ile madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati niliwaambia kwamba kijijini kwetu kulikuwa kuna hizo madhabahu ambazo babu zetu walikuwa wanaenda wanatoa sadaka. Kwa hiyo ukoo mzima ulikuwa unaongozwa na ile madhabahu ya mababu.